Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Nimeona comment baadhi ya watu na hata wengine wakinitafuta katika njia ya kawaida, katika njia ya WhatsApp kwingineko, wakiniuliza, Al Habiby mnyonge wetu, Al Habiby mwalimu wetu, hivi ndamfunguaje rohani wangu? Rohani wangu mimi afunguki. Maana kuna mwingine yuwaona tu tukielezea muda rohani kadha wa kadha, na ni kweli mambo haya anayo, ni kweli anayo akijipima, lakini sasa kuwa nayo inatosha nini? Yamsaidia nini tu kuwa nayo? Akiwa nayo anamsaidia kitu gani? Sasa ndugu zanguni, kuna mambo matatu. Mambo haya matatu lazima uhakikishe unapita. Utakapopita kwenye haya mambo matatu, ukipita kwenye haya mambo matatu, basi rohani wako, hakika rohani wako wanakuwa wamefunguka. Na kufunguka kwa rohani ni mafanikio. Kufunguka kwa rohani ni taarifa. Kufunguka kwa rohani, kufungukiwa na maisha na dunia, kufungukiwa na mlango wa kulia na kushoto. Ndugu zangu, tuelewane katika hili wapenzi, tuelewane katika hili. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, ili ujue kama rohani wako umefunguka au haujafunguka, kipimo cha kwanza kabisa kupima kwamba rohani wako umefunguka au haujafunguka, hakikisha hauna kitu kinaitwa sihiri kwenye mwili wako, ndani au nje, yaani iwe tahta au fauka au baina, pembeni, juu, chini na kwingineko. Unakaa na watu wenye ndumi la kuwili, ukijeuza kisogo kidogo tu tayari uko midomoni, fulani amevaaje, fulani yuko hivi, fulani yuko kafanyeje, fulani alifanya hivi. Hiyo ni miunganiko yenye sumu tayari, hawawezi wakafanya kazi rohani wako. Ndugu zangu, natembea mguu, mtanisamehe, natembea mguu, kuna sehemu naenda kidogo kununua mahitaji, na mara nyingi napenda kukaa sehemu zilizotulia ambazo hazina, yani hoteli ambazo zimejitenga, ambazo hazina hata maduka, yani kwa ajili ya utulivu na usalama wangu. Sasa hakikisha kwamba hauna muunganiko wenye sumu. Haziwezi neema za kirohani zikakumiminikia, alafu wakala na wale washenzi wengine wanaokuwa kufungia safari kwenda kukuloga, au wanakuwa wakikutia nuksi za mdomoni, kukusema, kukutia kimavi, kukutia mitusitusi kila muda, mwisho wa siku ukaishia kunuka kama mkaratusi. Lakini la pili, mnisamehe kwa kauli zangu. Lakini la tatu, wewe mwenyewe usiwe na vinyongo na watu. Nimesema la kwanza, usiwe na sihiri. Yaani uwe hauna sihiri, rohani wako hapo ndo anafunguka, hata pasi na kuguswa na Al Habiby, pasi na kuguswa na mtu yote. Jambo la pili, usiwe kae na miunganiko yenye sumu. Kama ni mke wako, piga teke, tupa kule. Mume wako sijui, sukuma ndani, peleka kule. Usiangalie mtu ambaye ni mshenzi na kufanyia, usiangalie mimi sawa. Kuna mzee mmoja hivi mzee huyu ametoa eneo lake, mimi nafundishia madrasa.
Mtoto wake ni mchawi, amerithishwa na mama yake ambaye alimwacha. Yaani mke wake alimwacha, ile mke wake alikuwa ni mchawi, akamrithisha mtoto. Hata mtoto anammaliza, ana maisha magumu ya Alhabibi ana wafadhali. Na hata mtu ana maeneo, ana mijumba, umri umeenda, ana wapangaji hawamlipi. Akipata 10,000 inaisha, hata apate milioni hapa sishtuki. Kesho utaambiwa ana kaifanyia fanyia nini? Yeye ni mzee wa kubadilisha waganga kila siku, wanamtapeli. Sasa kisa tu ana maruani wazuri, kashikamana. Ah, mimi mwanangu kweli nilimwambia wewe mwanako mwanga, mtoe huyu, peleka huko sukuma, tupa, si mwanga huyu. Ah, ni mwanangu mimi, kinachonizuru ni changu mwenyewe bwana. Haya, hata kikuzuru basi punguzeni malalamiko. Kama kinachokudhuru ni cha kwako na uwezi kukitupa, usituambie sisi malalamiko yako mzee. Fight your condition, pambana na hali yako, sababu tunakushauri vitu vizuri usikilize. Lakini nikasema na nyingine, usiwe na kinyongo na watu. Pana watu wengine hana uchawi, hana miunganiko yenye sumu, lakini kifua chake hicho Mungu wangu kimebeba mizigo ya ajabu. Kuna wengine anawalaani, kuna wengine anawachukia, kuna wengine anawaroga, yaani haeleweki. Hata ukiona una hii mifumo, ndugu zanguni, tayari upo katika shida. Wa hakadha naktafi bihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.